Mwokozi ameutimiza wokovu kwa gharama kubwa, na juu ya mwamba wa neno la Mungu najenga imani.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine ya kipekee sana ambayo Mungu ametupa siku ya leo tuweze tena kukutana, kuweza kuzungumza maneno ya Mungu na kushiriki kujifunza kwa pamoja. Kwa hivyo nikukaribishe tena mtu wa Mungu kwenye kipindi hiki cha Saa ya Habari Njema. Karibu sana tuweze kuendelea kujifunza, na nikualike sasa ili tuweze kuendelea kujifunza. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza somo ambalo tunalo na tunaendelea nalo linalozungumzia habari ya dhambi na mwanadamu. Na siku ya leo tutakuwa tunaendelea pale tulipoishia kuhusiana na dhambi na mwanadamu. Kwa hiyo pale tulipoishia wiki iliyopita, leo tunaendelea. Kwa hivyo nikukaribishe sana uweze kuendelea kutazama na kujifunza kupitia channel hii ya Maintenance TV. Karibu sana mtu wa Mungu, na kabla sijaendelea sana basi nimshukuru Mungu kisha tuendelee na somo letu zuri kabisa la dhambi na mwanadamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwenye nguvu na enzi, wewe ni wa milele mfalme. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetujalia watoto wako kuweza kujifunza maneno haya Bwana ambayo umetupa tujifunze kwa ajili ya kukujua wewe mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wanatazama sasa na wako tayari kujifunza. Bwana Yesu, kila mmoja aliyewachilia moyo wake kutaka kujifunza na kukujua wewe Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu ukashuke na kumhudumia na kumjalia zaidi kukujua wewe Mungu wa kweli, wewe Mungu wa uweza na wa milele. Bwana ukajitukuze mwenyewe katikati ya siku hii na somo hili zuri kabisa ambalo tunaendelea nalo. Bwana Yesu, naomba uweza wako na nguvu zako. Nami Bwana ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo kusema na kusanyiko kubwa hili Bwana ambalo wanatazama kupitia mitandao. Bwana, ninakuinua wewe na kukutukuza, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi mtu wa Mungu, karibu tuweze kuendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo na tunaendelea nalo la dhambi na mwanadamu. Na leo ikiwa ni siku ya pili, tutakwenda kuangalia mambo machache. Wiki iliyopita tuliangalia dhambi ni nini, tukaangalia maana yake ya dhambi, tukaona ilivyo na tukaona nini ni dhambi. Tuliangalia kwa kifupi, na leo tunaendelea ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Lakini siku ya leo tutakuwa tunaangalia eneo linalosema matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Tuliangalia dhambi ni nini na tukajifunza, lakini leo tunaangalia matokeo ya dhambi. Katika kitabu cha Mwanzo ndiko yaliko maandiko yetu ya siku ya leo, tunakwenda kujifunza hapo na mengine mengi zaidi kadri tunavyoendelea, lakini hapo ndipo tutakwenda hasa ndipo yalipo maandiko yetu ya siku ya leo. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 24 na mstari ule wa 23 na 24, kitabu cha Mwanzo. Hapo ndipo yalipo maandiko yetu na mengine tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza, basi nitaendelea kukutajia na tutaendelea kuyasoma kadri neema ya Mungu itakavyotujalia. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema sura ile ya 3 mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Leo tunajifunza kuhusiana na matokeo ya dhambi. Baada ya dhambi kuingia au baada ya dhambi kuwepo kwenye maisha yetu, yako matokeo ambayo yamepelekea sisi kuyakuta au kukutana nayo baada hasa ya dhambi kuingia. Na jambo la kwanza tunaloliona, tunaona kwamba Mungu anamfukuza Adam pamoja na Hawa katika ile bustani ya Eden aliyokuwa amewapa wailime na kuitunza. Lakini baada ya dhambi, baada ya lile anguko, Mungu anamwondoa mwanadamu kwenye ile bustani na anasema utakwenda kuilima ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, na katika hiyo utajipatia mazao yake. Kwa hivyo tunaona kwamba jambo lililotokea baada ya dhambi kuingia ilitutenganisha na Mungu, ilimtenganisha mwanadamu na Mungu, ilimuondoa mwanadamu kwenye ule mpango wa Mungu aliyokuwa amemwekea. Maana Mungu alikuwa amempa mwanadamu bustani ile ya Eden ili aweze kuilima na kuitunza. Lakini baada ya lile anguko, baada ya ile dhambi, Mungu anamuondoa mwanadamu kwenye ile bustani na anaweka ulinzi wa kulinda ile bustani pande zote, ili kwamba huyu mwanadamu asipate nafasi tena ya kurudi katika ile bustani, kwa sababu angelirudi kulikuwa na mti au kuna mti wa ujuzi, mti wa uzima katika ile bustani. Kwa hivyo wangeliweza kula matunda ya mti ule, basi wangeliweza kuishi milele. Lakini baada ya anguko, ambapo walipokula lile tunda ambalo Mungu alikuwa amemwagiza mwanadamu kwamba asile, na Mungu akatazama akaona moyo wa mwanadamu namna ulivyo umejawa na tamaa, akaamua kumuondoa ili kulinda ule mti wa uzima. Kwa hivyo baada ya hapo tunaona tunakutana na kutengana na Mungu baada ya kutenda dhambi au baada ya anguko. Kwa hiyo baada ya dhambi, matokeo yaliyokuja ni kwamba kulikuwa na kutengana na kutengano na Mungu. Kwa hivyo dhambi matokeo yake kwanza inatutenga na Mungu wetu. Lakini tunaona jambo lingine kwamba dhambi inatupelekea kukataliwa mbinguni. Kwa nini inatupelekea kukataliwa mbinguni? Kwa sababu namna tulivyokuwa tukistahili kwanza ni tofauti na ilivyo baada ya dhambi au baada ya anguko. Kwa hivyo dhambi, tokeo lingine ililoleta, ilimletea mwanadamu au imetuletea sisi wanadamu kukataliwa mbinguni, kukataliwa na Mungu kule mbinguni. Tunaweza kusoma katika kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 6 na mstari wake wa 9 hadi wa 11. Tunaweza kuona namna ambavyo dhambi imetuletea madhara makubwa au imetuletea matokeo ya ajabu na mabaya kwenye maisha yetu, kwamba inatupelekea sisi wanadamu kuweza kukataliwa na Mungu kule mbinguni. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wake wa 9 mpaka ule wa 11. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataulisi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataulisi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wenu, Mungu wetu. Kwa hivyo tunaona kwamba matokeo mengine yanayotokea au yaliyotokea baada ya dhambi kuingia katika maisha ya mwanadamu, matokeo tunayokutana nayo ni kwamba dhambi inatupelekea kukataliwa na Mungu wetu. Dhambi inatupelekea kukaa mbali na Mungu. Dhambi inatupelekea kukataliwa kuingia mbinguni. Maana baada ya mwanadamu Kuishi kwenye maisha haya uko kiko kifo mbele, lakini baada ya kifo iko hukumu. Na je, mwanadamu huyu baada ya hukumu anaenda wapi? Kwa hiyo ziko njia mbili, ambazo njia ya kwanza ni mbinguni kwenye uzima wa milele, lakini njia ya pili ni jehanamu kwenye moto milele. Kwa hivyo kama dhambi imetuletea matokeo ya kukataliwa na Mungu mbinguni, basi dhambi imefungua mlango wa njia ya kwenda jehanamu. Kwa hiyo kama maisha yako ni maisha ya dhambi, ama tutaishi katika maisha ya dhambi, kwa hivyo mlango wa jehanamu uko wazi. Mlango wa jehanamu uko wazi kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo dhambi imeleta madhara ambayo mwanadamu kujitenga nayo ni lazima kufanya badiliko, kuamua ndani ya moyo kurejea kwa Mungu. Ndivyo tunavyoweza kupata tena msaada wa kurejeshwa katika ile pendo la Mungu wetu. Hayo ni matokeo ambayo dhambi imetuletea sisi wanadamu. Lakini ukiendelea kusoma kwenye Biblia, kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari wake wa 7, bado Biblia inaendelea kusisitiza hapo. Kwa hivyo kwamba dhambi inatupelekea kukataliwa na Mungu kule mbinguni. Lakini Ufunuo pia sura ile ya 21 na mstari wake wa 27, neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba kama dhambi iko kwenye maisha yetu, kwa hivyo inatupelekea kukataliwa na Mungu kule mbinguni. Kwa hivyo nini kinaweza kutusaidia? Ni kwamba lazima tukubali kuikimbia dhambi na kukaa mbali na dhambi, maana dhambi ikiwepo kwenye maisha yetu, maana yake imetutenga na Mungu wetu. Lakini tunaona ya kwamba dhambi hii pia imetuletea mauti au imeleta mauti kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeleta mauti kwenye maisha ya mwanadamu. Kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wake wa 19, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wake wa 19, Biblia inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hivyo tunaona namna ambavyo dhambi imeleta matokeo mengi mabaya kwenye maisha yetu. Dhambi imeleta kifo. Dhambi imeleta mwanadamu alipokuwa ameumbwa na Mungu kabla hakuwa ameambiwa habari ya kifo. Lakini baada ya dhambi ya kula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapo alipomwasi Mungu huyu mwanadamu, alipoyaacha maagizo ya Mungu na kuishika njia yake mwenyewe na kufanya vile alivyoona vyema kwenye moyo wake, ndipo ambapo matokeo yake sasa dhambi ikaleta kifo kwenye maisha ya mwanadamu. Na tunaona kwamba sio tu kifo peke yake, bali anasema kwa jasho la uso wako utakula. Kwa hiyo hapo tunaona mambo mengi, lakini tunatazama ambapo tunaangalia jambo letu la tatu kwamba dhambi imeleta mauti kwenye maisha yetu. Mungu anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Kwa nini? Kwa sababu katika hiyo ardhi wewe ndipo ulipotwaliwa, kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hivyo mpendwa, dhambi imeleta kifo ambacho leo tunakishuhudia kwa jirani zetu, kwa jamaa zetu, kwa ndugu zetu wengi tuliowazika. Hayo ni matokeo ya dhambi. Yaani dhambi imeleta mauti kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ili kuweza kupata msaada kurejea kwa Mungu, ni lazima tukubali kuamua kurejea kwa Mungu na kukubali ya kwamba Mungu yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye aliye Bwana kwenye maisha yetu. Tunaweza kusoma pia katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari wake wa 23. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wake wa 23. Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo mshahara wa dhambi ni mauti, mpendwa. Ndiyo maana mwanadamu alipotenda dhambi akapokea mshahara wake.
Akaupokea ujira wake. Maana kwanza alianza kufa kiroho. Alipotenda dhambi, Mungu akamwondoa kwenye uwepo wake. Hicho kilikuwa ni kifo cha kwanza cha mwanadamu. Mwanadamu alikufa kiroho pale tu alipotenda dhambi, na baada ya kufa kiroho akaondolewa katika utukufu wa Mungu, akaondolewa katika ile sehemu ya Mungu, akaondolewa katika ile bustani ya Edeni kwa sababu tayari ametenda dhambi. Lakini haikuishia hapo, anasema kwamba dhambi pia, kwa sababu mwanadamu umetenda dhambi, umefanya anguko, basi wewe utakula kwa jasho hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa. Kwa hivyo dhambi, mpendwa, imetuletea kifo, imetuletea mauti. Lakini dhambi imetuletea jambo lingine la nne. Dhambi imeleta hasira ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeifanya hasira ya Mungu kuwaka kwenye maisha ya mwanadamu. Awali, kabla ya dhambi kuingia katika ulimwengu, kabla ya mwanadamu hajaanguka, kabla ya mwanadamu hajamkosea Mungu wake kwa kuvunja maagizo ambayo Mungu alikuwa amemwagiza ya kwamba miti yote katika bustani waweza kula, lakini kamwe usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mwanadamu akavunja agizo hilo kwa kula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndipo akaondolewa kwenye ile bustani. Jambo lingine lililotokea au dhambi iliyolileta ni hasira ya Mungu kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa na Mungu ili aweze kuwa na ushirika na Mungu, ili aweze kumpa Mungu ibada, ili aweze kumwabudu Mungu wake. Na ndiyo maana wakati mwingi Mungu alikuwa akija katika bustani ya Eden majira ya jua kupunga, kuja kuzungumza na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu alimuumba mwanadamu huyu ili awe na ushirika, ili awe na ushirika naye, ili aweze kuzungumza naye, ili aweze kujadiliana naye. Kwa hivyo wakati alipoondoka kwenye lile kusudi la Mungu, Mungu akashikwa na hasira, akamuondoa kabisa kwenye ile bustani ya Edeni. Lakini hasira ya Mungu bado inawaka juu ya watenda mabaya, kwa sababu hayo sio mapenzi ya Mungu, hayo sio matarajio ya Mungu alipomuumba mwanadamu, hayo sio makusudi ya Mungu alipomuumba mwanadamu. Shauku ya Mungu alipokuwa amemuumba mwanadamu ni kwamba mwanadamu awe na ushirika naye, ni kwamba mwanadamu amwabudu Mungu, ni kwamba mwanadamu ayashike maagizo ya Mungu, aishi katika njia na mapenzi ya Mungu ambayo yanampendeza Mungu. Lakini baada ya mwanadamu kuiacha njia ya Mungu na mwanadamu huyu kuanguka, kuacha kuifuata yale maagizo ambayo Mungu alikuwa amemwambia, tunaona kwamba Mungu anakuwa na hasira kwa mwanadamu. Lakini sasa namna gani Mungu ana hasira kwa mwanadamu? Tunaweza kusoma katika kitabu kile cha Wafalme sura ya 16 na mstari wake wa pili kuweza kuona kwamba dhambi imetuletea hasira ya Mungu juu yetu, kwamba Mungu hasira yake imewaka juu ya mwanadamu pale tu mwanadamu alipoamua kuiacha njia yake na kutenda dhambi na kufanya machafuko na kufanya uovu. Mungu akaghadhibika, akashikwa na hasira. Ndiyo maana akasema, kwa sababu umefanya haya, basi ardhi imelaaniwa. Mengi yakatokea, na hasira ya Mungu ikapelekea kumwondoa kabisa Adamu katika bustani ya Edeni ili aweze kwenda kuilima nchi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wake wa pili. Tutasoma mstari wa pili kitabu hichi cha Wafalme. Mstari wa pili nao unasema, kwa kuwa mimi nilikuinua kutoka katika mavumbi na kukufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nawe umeiacha njia ya Yeroboamu na kuwakosesha watu wangu Israeli, hata wanighadhibishe kwa makosa yao. Kwa hivyo tunaona haya Mungu akiwa anasema juu ya mfalme aliyekuwa akitawala katika nyakati zile, ambaye alikuwa anaitwa Baasha katika nafasi yake wakati huo. Kwa hiyo huyu mfalme akayopeleka akawaongoza watu kwenda kuabudu yasiyofaa mbele za Mungu, kuabudu machukizo, ibada za sanamu na mambo mengi ambayo ni machukizo mbele za Mungu, kufukiza uvumba mahali pa juu ambapo palikuwa na miungu, maashera na vitu kama hivyo. Lakini Mungu akaleta akamtuma nabii kuja kuzungumza kwa habari ya watu wake Israeli, hasa kwa huyu mfalme Baasha ambaye ndio ilikuwa nafasi yake kutawala. Kwa hiyo utawala wake uliwaongoza wana wa Israeli kutenda mabaya mbele za Mungu. Utawala wake uliwaongoza wana wa Israeli kumkosea Mungu, kuabudu sanamu na kushindwa kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo baada ya hayo, baada ya maasi na dhambi nyingi kutendeka za namna kama hiyo, Mungu akachukizwa, hasira ya Mungu ikawaka, na anasema kwamba nawe umeiendea njia ya Yeroboamu na kuwakosesha watu wangu hata wanighadhibishe. Sasa ghadhabu manake inakuja baada ya hasira kuwaka. Kwa hiyo Mungu anakuwa na ghadhabu juu ya mwanadamu, anakuwa na hasira juu ya mwanadamu, ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo haya ni matokeo ambayo yamekuja baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu, baada ya dhambi kuingia kwenye maisha ya mwanadamu, baada ya mwanadamu kuipenda dhambi na kutenda dhambi kuliko kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, dhambi imeleta hasira ya Mungu kuwaka juu ya maisha yetu, hasira ya Mungu kuwaka juu ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana Mungu anataka watu wake warejee, warudi kwenye njia yake. Anamwambia mfalme Baasha kupitia nabii, anasema kwamba kwa nini umetenda hivi na kuwafanya watu wangu wanighadhibishe? Kwa hiyo Mungu anatamani na anataka watu wake wamrejee. Mungu anataka watu wake warudi kwenye njia ambayo amewapa kutoka zamani. Lakini pale ambapo unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, pale ambapo unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, pale ambapo unafanya kinyume na maagizo ya Mungu, tambua ya kwamba unamsababisha Mungu ghadhabu yake kuwaka juu yako, hasira yake kuwaka juu yako, kwa sababu unatenda yaliyo kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo dhambi imetuletea hasira ya Mungu kwenye maisha yetu. Hili ni jambo ambalo tunaliona, lakini pia ukisoma mwenyewe kwa wakati wako, labda tusome kwa faida katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 6. Kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wake wa 16 na wa 19. Tuweze kusoma kwa faida yetu ili tuone namna gani dhambi imeleta hasira ya Mungu kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16. Kuna vitu sita, Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo Mungu anayachukia. Hayo ni mambo ambayo yanampelekea Mungu kushikwa na hasira. Hayo ni mambo yanampelekea Mungu kughadhabika. Na Biblia inasema kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia, naam saba, na anavitaja kwamba vitu hivyo, cha kwanza ni macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, lakini miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Kwa hiyo hayo mambo yanapelekea hasira ya Mungu kuwaka, ni machukizo mbele za Bwana. Hayo ni mambo ambayo Mungu anayachukia mbele za macho yake, ni chukizo, ni uharibifu, ni uovu, ni ubaya ambao Mungu wetu hapendezwi nao na anauchukia. Kwa hivyo dhambi imeileta hasira ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu.
Hasira ya Mungu imewaka kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi, na mwanadamu ameikimbilia dhambi na kuona dhambi ni tamu. Ni kweli, inawezekana kabisa kile unachokifanya ukaona ni kizuri, lakini kinamchukiza Mungu, lakini kinafanya hasira ya Mungu iwake, lakini kinafanya uharibifu utokee mbele za Mungu, Mungu achukie. Na hasira ya Bwana itakapowaka, tunaona katika maeneo mawili makubwa katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, tunaona namna ambavyo Mungu aliwaangamiza watu kwa maji, kwa gharika ya maji, pale hasira yake ilipowaka, pale walipofanya maovu na Mungu akachukizwa, akaamua kuachilia gharika kipindi kile cha Nuhu, na wakaangamia wengi, lakini akapata neema Nuhu ambaye yeye alikuwa akimcha Mungu. Nuhu pamoja na familia yake wakapata kuokolewa kwa sababu Mungu alimwagiza Nuhu akatengeneza safina, na baada ya ile mvua kushuka kunyesha, pale maji yalipozidi juu ya nchi, safina ya Nuhu ikawa ikielea. Mungu akampa neema ya kuwa hai Nuhu pamoja na baadhi ya watoto wake, pamoja na watoto wake, pamoja na mke wake na wanyama ambao Mungu alikuwa amewachagua. Mungu akaachilia neema kwa hao, wakaweza kuwa hai kutunza kizazi. Lakini wengi wao, ulimwengu wa nyakati zile ukaangamia kwa gharika. Lakini pia tunaona katika nyakati zile za Ibrahimu, ndugu yake Lutu alipokuwa katika Sodoma na Gomora, aliokolewa kwa neema, lakini ile Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa kiberiti cha moto kwa sababu ya dhambi ilivyokuwa imemchukiza Mungu, ilivyokuwa imeleta shida machoni pa Mungu, ilivyokuwa imeleta taabu machoni pa Mungu na kupelekea hasira ya Mungu kuwaka. Kwa hivyo Mungu akaamua kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa kiberiti. Nataka nikwambie mpendwa, kama maisha yako ni maisha ya machukizo, maisha yako ni maisha ya dhambi, mpendwa, Mungu anachukia sana dhambi, anachukia, na hasira yake huwaka kwa watendao maovu, hasira yake huwaka kwa watendao mabaya, hasira yake huwaka kwa wanaoenenda katika njia za uharibifu. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa ya kwamba dhambi imeleta hasira ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeleta Mungu, imemsababisha Mungu ashikwe na ghadhabu kwa ajili yako mwanadamu. Kwa hivyo ili kuweza kuondoa hasira ya Mungu na kufanya ghadhabu ya Mungu isiwake juu yako, ni kuamua kugeuka na kuacha njia mbaya na kurejea kwa Mungu. Ndipo ambavyo Mungu atakusamehe na kukurejesha tena kwenye pendo lake. Lakini uking'ang'ania njia mbaya, uking'ang'ania, iko jehanamu ya moto ambayo hiyo imewekwa kwa hao watendao mambo mabaya, kwa hao wanaofanya Mungu aghadhabike, Mungu ashikwe na hasira, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na Mungu ili amwabudu Mungu, ili awe na ushirika na Mungu, ili ampe Mungu ibada, ili amtukuze Mungu. Lakini badala yake imekuwa ni kinyume chake. Mwanadamu amekuwa ni mwasi, mwanadamu amekuwa ni mtenda mabaya, akistarehesha nafsi yake mwenyewe. Mpendwa, hasira ya Mungu ikiwaka juu yako, hasira ya Mungu itakapowaka juu ya taifa, hasira ya Mungu itakapowaka juu ya ndugu, hasira ya Mungu itakapowaka juu ya jamaa, hakuna awezaye kuizuia, hakuna awezaye kuizuia. Zaidi tunapaswa kugeuka na kurejea katika njia ya Mungu, katika kusudi la Mungu, katika mapenzi ya Mungu. Na Baba yetu yeye bado, yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni mwingi wa rehema, bado yuko tayari kutusamehe. Lakini tukiamua kushikilia dhambi, hasira yake itawaka juu yetu, hasira yake itawaka juu yetu. Maana hiyo dhambi inapelekea kuchukiza moyo wa Mungu, kumchukiza Mungu na kumfanya Mungu aghadhabike na kumfanya Mungu ajisikie vibaya pale anapomtazama mwanadamu akiwa anatenda mabaya, mwanadamu akiwa anatenda maovu. Mungu huchukizwa na mambo hayo na hasira yake huwaka juu ya mwanadamu. Lakini nataka nikwambie jambo lingine ambalo dhambi imetuletea, ama hayo nayo ni matokeo ya dhambi ambayo tunayaona. Dhambi imetuletea laana ya Mungu kwenye maisha yetu. Dhambi imeleta laana, kwamba Mungu ameachilia laana kwa wanadamu kwa sababu ya dhambi. Na sio tu kwa mwanadamu peke yake, hapana, kwenye maeneo mengi, kwenye maeneo mengi. Tusoma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona sura ile ya 3 ambayo hasa ndo nimesema somo letu limekaa sana hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, hapo ndipo lilipoanza anguko la mwanadamu, na tunaona matokeo mengi hasa yakiwa yametamkwa katika eneo hilo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa 16 pale na kuendelea chini kidogo, Biblia inasema kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo dhambi imetuletea laana kwenye maisha yetu, namna ambavyo dhambi imeleta shida kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu Mungu akasema, kwa maana umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokuagiza usiale, wewe ukala, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hivyo tunaona namna ambavyo sasa ardhi imebeba mambo mengi yanayomfanya mwanadamu anaishi. Ardhi imebeba mambo mengi ya mwanadamu. Ardhi imebeba msingi mkubwa wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila chakula. Kwa hivyo chakula cha aina yoyote kinatoka ardhini, iwe ni mahindi, iwe ni mpunga, mchele, iwe ni ngano, kila kitu ambacho mwanadamu anakitegemea kwa ajili ya chakula ili aweze kuishi kinatoka ardhini. Hasa kwa hiyo ardhi ambayo sasa Mungu akaachilia laana kwa hiyo. Kwa hivyo kwa sababu ardhi imelaaniwa na mwanadamu alitwaliwa katika hiyo ardhi, na mwanadamu anaweza kuishi kwa chakula, ardhi ndiyo imebeba mambo mengi kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mpendwa, dhambi imeleta laana, dhambi imeleta mateso, dhambi imeleta uharibifu kwa mwanadamu, dhambi imeleta uasi kwa Mungu na kupelekea laana. Sasa matokeo ambayo tunayapata leo ni kwamba Mungu anaachilia laana kwa ardhi, na dhambi ndio imeleta matokeo hayo tuweze kuyapokea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Maana siku za leo angalia namna ambavyo mwenendo wa dunia ulivyo. Mashaka ni mengi hata katika upande wa chakula. Ukiweza kutazama unaona namna kulivyo na uhaba siku za leo. Vyakula vimekuwa ghali kwa watu wengine, mpaka wakati mwingine unakuta watu wanalala njaa, watu wanaishi maisha ya shida, chakula bei imekuwa juu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ardhi imelaaniwa, dhambi imeleta laana. Mungu akailaani, akalaani ardhi ambayo hiyo inaleta chakula, inamfanya mwanadamu alime ardhi ile apate chakula aweze kuishi. Sasa ardhi imelaaniwa na chakula kinachotoka kwenye ardhi ni kidogo, hakitoshelezi, hakimtoshelezi mwanadamu kukizi haja ya maisha yake. Kwa hivyo njaa inaingia kwenye ulimwengu, njaa inawatesa watu. Hayo ni matokeo ya laana, hayo ni matokeo ya dhambi, kwamba wanadamu wanaishi katika dhambi na wanaishi katika shida kama hizo, kwa sababu ni matokeo ya dhambi. Leo iko njaa, leo yako mashaka makubwa, leo watu hawana uhakika wa kuishi kwao, wamekuwa kama watu wa kuishi kwa bahati nasibu, kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya ile laana ambayo baada ya anguko la mwanadamu Mungu akaachilia laana kwenye ardhi. Kwa hiyo tufanye nini? Ni lazima tukubali kugeuka na kutengeneza kwa Mungu wetu, ili Mungu aweze kuiondoa hiyo laana, ili tuweze kuishi na kuyafurahia maisha ambayo Mungu ametupa, ili tuweze kurejea katika uwepo wa Mungu. Sasa mpendwa, dhambi imeleta mambo hayo na mengine zaidi ya hayo, lakini leo tunaangalia mambo machache. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kimeletwa, laana ambayo tunaipata ni kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu ya dhambi. Lakini tunaona Kwamba kazi ngumu ambazo sasa mwanadamu anatakiwa kufanya kazi ambayo atavuja jasho ili aweze kuishi. Anasema kwa sababu ya hayo basi kwa jasho utakula chakula chako hata utakapoirudia ardhi. Kwa hiyo mwanadamu utakula kwa jasho. Hiyo nayo ni sehemu ya laana ambayo imeletwa kwa sababu ya dhambi. Lakini tunaona jambo lingine kwamba kwa uchungu mwanamke anakwenda kuzaa watoto wake kwa uchungu. Hata leo wanawake wanazaa watoto wao kwa uchungu. Hayo ni matokeo ya dhambi na hiyo ni sehemu ya laana. Mpendwa, nataka nikwambie, ni lazima tujue ya kwamba Mungu wetu anatutaka watu wake turejee katika njia hasa ambayo alikuwa ametupa, ambayo alikuwa ametuwekea. Turejee kwenye msingi ule wa kwanza ambao Mungu wetu alikuwa ameuweka. Baada ya lile anguko kutokea, Mungu akamwondoa mwanadamu. Mungu akaachilia laana katika mambo mengi. Leo tunajifunza haya machache, lakini yako mengi sana mpendwa. Kwa hivyo nini kifanyike? Ni lazima tukubali kurejea kwenye maisha yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia tuweze kuishi. Lakini jambo ambalo naweza kusema ni kwamba ukiachilia mbali haya ambayo nimesema, yako mengi kwenye maisha yako. Wengine wamepokea laana za uzao, watoto wao wamekuwa wakizaa mapooza, wengine wamekuwa wamekosa hata uzao kabisa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi ndio imeleta matokeo hayo, dhambi ndio imeleta uharibifu huo. Lakini kama tukirejea, Mungu yuko tayari, Mungu yeye yuko tayari kutusamehe na kuturejesha, na amesema kwake hakuna jambo gumu asiloliweza. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana, tukikubali tu sisi kurejea kwenye njia yake, tukikubali kurejea kwenye kusudi lake, yeye Mungu wetu atafanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Kwa hivyo dhambi imeleta mambo kama hayo, kuleta kazi ngumu na kula kwa jasho. Lakini dhambi imeleta uchungu kwa mwanamke wakati wa kuzaa watoto. Kwa hivyo hata leo tunaona wanavyopata tabu mama zetu, wanavyopata tabu dada zetu, wanavyopata tabu kwa wakati wa kuzaa kwao. Na siku za leo uzazi umekuwa wa tabu kweli kweli, umekuwa wa shida kweli kweli. Yaani mtu akiwa katika hali ya uzazi, hofu imetawala kwenye maisha ya mwanadamu kwamba nitatoka salama ama sijui nitabaki. Na mpendwa, nataka nikwambie wengi wao wamejikuta katika tabu na kushindwa hasa kufikia malengo hasa ya uzazi huo, wanashindwa kujifungua salama. Mama zetu, dada zetu, wengine wamejizaa watoto wao, wao wakaondoka. Hizo ni shida zilizotokea baada ya laana hizi. Kwa hivyo mpendwa, inatupasa tugeuke, turudi kwa Mungu wetu, turudi kwa Baba yetu, turudi kwa Mungu. Yeye yuko tayari kutusamehe, yeye yuko tayari kuturejesha, yeye yuko tayari kutuweka huru, yeye yuko tayari kutufungua tena na kuturejesha kwenye pendo lake. Mpendwa, mambo haya yametupelekea katika taabu na shida nyingi ambazo leo tunaziona ni kwa sababu ya dhambi. Na dhambi ni maisha ambayo umekuwa ukiyaishi na kuyaona kawaida. Ni maisha ambayo umekuwa ukiyaishi tu na kuyaona kawaida. Ulimwengu wa siku za leo umebadilika, umefika katika viwango vibaya, umefika katika viwango visivyofaa, hasa katika mwenendo wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu amejishikilia njia yake mwenyewe, wala hana mpango wa kugeuka, wala hana mpango wa kugeuka na kurudi kwa Mungu wake. Ila yeye ameshika starehe, ameshika anasa za ulimwengu huu, ameshika maisha ya ulimwengu huu. Yeye anasema ninakwenda na wakati. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu ni yule yule, hajawahi kubadilika. Mungu ni yeye yule, hajawahi kubadilika. Hayo mambo unayoyatenda leo, uko wakati utakuja kujutia, na wakati huo nafasi ya kurejea haitakuwepo, nafasi ya kurudi haitakuwepo. Wakati wa kugeuka ni sasa, wakati wa kurudi ni sasa, maana siku zimekwenda, siku zimesogea. Saa ya kurudi kwa Yesu imekaribia, saa ya kurudi kwa Mungu wetu imekaribia, saa ya kuja kulinyakua kanisa lake imekaribia. Wakati wa kugeuka, wakati wa kutengeneza. Achana na dunia mpendwa, achana na dhambi, maana dhambi itakuelekeza kukupeleka jehanamu.
Mpendwa, nyakati hizi ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kurudi kwa Mungu wetu, ni nyakati za Mungu kuja kuchukua ulimwengu. Acha kudanganyika na mambo ya dunia hii. Utakula starehe za leo na kesho tu, siku mbili tatu, lakini iko jehanamu ya milele, lakini uko moto wa milele. Lakini nataka nikwambie, ukigeuka na kumpa Yesu maisha yako na kuikataa dhambi, basi uko uzima wa milele milele yote, uko uzima na kufurahi milele pamoja na Bwana. Ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kurudi kwa Mungu, ni wakati wa kurejea kwa Mungu wetu. Dhambi imeleta mambo mengi, dhambi imeleta mabaya mengi, dhambi imeleta laana nyingi kwenye maisha ya mwanadamu. Leo hofu hakuna, leo vijana wamekuwa wakitembea na wamama watu wazima, shaka hakuna ndani yao, wala ile hofu hakuna ndani yao. Wameona ni kawaida, wameona ndio fashion, wameona ndio mtindo wa maisha, wameona ndio namna ya kwenda, ndio namna ya kuishi, ndivyo maisha yalivyo. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba saa zimesogea, majira yoyote yale Bwana atarejea. Saa yoyote ile usioizani, Mungu wetu atakuja kulichukua kanisa. Leo mabinti wamekuwa ni wa kutembea na watu wazima, wala hakuna hofu wala hakuna mashaka. Dada zetu wamegeuza miili yao kwa biashara. Hayo yote ni matokeo ya dhambi, na sasa ndiyo maisha ambayo mwanadamu anayaishi, na ni kwa sababu ya kutokumwamini Mungu, ya kutokumwamini Yesu Kristo. Nataka leo tunapokwenda kumalizia eneo hili la dhambi, maana leo tutakuwa tunafika mwisho wa dhambi, na tutakwenda kukupa kidogo utangulizi wa eneo la mwanadamu ambalo tutakuwa nalo tukiendelea nalo sasa. Baada ya kumaliza eneo hili la dhambi, tutakuwa tunaendelea na eneo la mwanadamu. Leo nataka nikwambie dhambi ni nini. Dhambi ni kutokumwamini Yesu. Hiyo ndiyo dhambi, na nitakwenda kukusomea katika kitabu kile cha Yohana sura yake ya 16. Sura ya 16. Usikilize kwa makini mpendwa, hii ndiyo dhambi. Hayo mengine unayoyaishi kwenye maisha, yanayotokea kwenye maisha ya mwanadamu, hayo ni matokeo tu ya dhambi, kwa sababu tayari dhambi umekwisha kuifanya. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wake wa 8 mpaka ule wa 11. Mstari wa 8 mpaka wa 11. Biblia inasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo tunaona sasa kwamba dhambi ni nini. Yesu mwenyewe anasema kwenye eneo hili kwamba kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini mimi. Yaani wanadamu hawamwamini Yesu. Yaani wewe haumwamini Yesu. Hiyo ndiyo kwa habari ya dhambi, na hiyo ndiyo dhambi yenyewe. Kwa hiyo haya maisha mengine, huku kutangatanga kwingine, haya matendo mengine maovu ambayo unaendelea kuyaishi na kuona kawaida na kuona kawaida, ni kwa sababu uko katika dhambi ambayo haujamwamini Yesu, hujampa Yesu maisha yako, huko tayari kumwamini Yesu. Lakini mwanadamu akimwamini Mungu, mwanadamu akimwamini Mungu anasamehewa dhambi zake zote, maana Mungu ndiye anayesamehe. Kwa hiyo dhambi ni kutokumwamini Yesu. Kuzini ni matokeo ya dhambi. Kuiba ni matokeo ya dhambi. Kutembea na wake za watu matokeo ya dhambi. Kutembea na waume za watu matokeo ya dhambi. Kutembea na ndugu ni matokeo ya dhambi, na hayo mengine mengi ni matokeo ya dhambi. Sasa dhambi ni kutokumwamini tu Yesu. Kwa hiyo ukimwamini Yesu utakuwa umekwisha kutengeneza na kutubu, na utakuwa umekwisha kusamehewa. Hautaishi tena katika maisha ya matokeo ya dhambi, hautaishi katika maisha hayo. Kwa hivyo mpendwa, ukitengeneza na Mungu wako leo, tambua ya kwamba Mungu yeye husamehe, haangalii tena ule uovu wako, hataangalia Njia zako ulizopita huko zamani, bali kuanzia hapa Mungu ataanza upya na wewe kukufinyanga na kukutengeneza ufae kwa chombo kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuendelee kuangalia jambo la sita katika matokeo haya ya dhambi. Jambo la sita ambalo tunakutana nalo ni viumbe vyote katika utumwa. Kwa hiyo dhambi imepelekea viumbe vyote kuwa katika utumwa. Maana kabla ya dhambi viumbe vyote vilikuwa eneo moja, bustani ya Edeni, wakifurahi pamoja na mwanadamu, wakifurahi pamoja na Adamu. Lakini baada ya anguko tunaona leo viumbe vikiingia katika tabu, viumbe vikiingia katika utumwa vingi mno. Maana leo kila mahali unakutana na shida, unakutana na adha. Hata wanyama wameanza kuwindwa, maana sasa mwanadamu anataka chakula, anataka nyama. Kwa hiyo wawindaji wanawinda wanyama. Lakini wakati ule mnyama alikuwa ni rafiki wa mwanadamu. Simba alikuwa ni rafiki wa mwanadamu. Leo simba anamwinda mwanadamu, akikutana na mwanadamu porini anamlalua. Chui alikuwa ni rafiki wa mwanadamu, lakini leo chui ni adui wa mwanadamu, akikutana naye porini anamlalua. Kwa hivyo dhambi imeleta utumwa kwa viumbe wengine. Dhambi imeleta utumwa kwa viumbe wengine. Samaki wa baharini walikuwa wakifurahi na mwanadamu alikuwa rafiki yao, lakini leo samaki wamekuwa chakula cha wanadamu. Kwa nini sasa adui, yani mwanadamu amegeuka kuwa adui wa kila kitu katika ulimwengu huu? Maana akija kwa kuku yeye anataka kula nyama, akienda kwa ng'ombe anataka kula nyama. Kila eneo hakuna urafiki kati ya mwanadamu na kiumbe kingine. Kwa hivyo haya yote ni matokeo ya dhambi, na tunaweza kuona katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Sura ya 8 mstari wake wa 21. Kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 21, na tutashuka mbele kidogo. Kwa kuwa viumbe, Biblia inasema kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutania kufanywa wana, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Sasa tunaona namna ambavyo viumbe nao wameingia katika utumwa katika maeneo mengi. Uzazi, wanazaa vile vile kama mwanadamu. Kwa hiyo njia ile ile ambayo mwanadamu anaipitia na viumbe vivyo hivyo katika utumwa ule ule. Kwa hiyo dhambi imeleta mambo mengi mabaya kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini sasa tuangalie jambo lingine ambalo limeletwa na dhambi au ambalo ni zao la dhambi. Jambo hili la saba inasema dhambi imeleta maafa. Dhambi imeleta maafa. Kwa hiyo dhambi imeleta maafa kwenye maisha ya mwanadamu. Tunaweza kuona jambo la kwanza ambalo tunalipata kwenye eneo hili la maafa, ukosefu wa mvua kwa muda mrefu katika ardhi au katika nchi. Sasa leo tunaona wazi wazi ya kwamba watabiri wa hali ya hewa wanajaribu kusema kwamba itakuwepo mvua, itakuwepo mvua, lakini unafika wakati mvua hakuna. Kipindi kinakwenda mvua hakuna, mazao ya mvua inanyesha za awali ndogo ndogo, mazao yanainuka, lakini unapita wakati mgumu wa ukame, mazao yote yanakufa, na mvua inachukua muda mrefu kunyesha mpaka watu waliowaamini waamue kugeuka na kuomba kwamba Mungu tupe mvua, Mungu tupe mvua, ndipo inyeshe, na hiyo inanyesha kwa wastani. Kwa nini? Hayo ni matokeo ya dhambi ambayo yameletwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mvua kuwa inachukua muda mrefu haipatikani, muda mrefu hainyeshi mvua. Kwa sababu gani? Hayo ni matokeo ya dhambi. Na tunaona katika kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari ule wa 24. Kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wake wa 24.
Neno la Mungu linasema, naliangalia milima na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu. Sura ya 5, samahani. Sura ya 5 mstari wa 24. Wala hawakusema mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anasema wala hapana mtu aliyemcha Bwana ambaye angeweza kusema ya kwamba tumche Bwana, yeye aletaye mvua, yeye anayeleta mvua za vuli na mvua za mwaka, ili tuweze kupata mavuno kwa wakati wake. Kwa hivyo mvua imekuwa ikipatikana kwa shida na inanyesha kidogo sana. Mvua imekuwa ikikosekana kwa muda mrefu mno. Kwa hivyo baada ya msimu mmoja tu imekwisha, lakini zilikuwepo mvua za vuli, zilikuwepo mvua za mwaka. Kwa hiyo sasa hainyeshi katika mtiririko wake, kwa sababu hayo yamesababishwa na dhambi katika maisha ya mwanadamu. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika eneo hili la maafa, tunaona vita. Vita, dhambi, matokeo mengine imetuletea vita. Leo tunasikia habari za mataifa wakipigana vita huko na huko. Huko na huko tunasikia vita, matetemeko, watu wanaandaa silaha kwa ajili, wanajipanga kupiga vita. Amani ipo, lakini asilimia kubwa watu wanaandaa silaha, na kazi ya silaha ni kupiga vita. Kwa hivyo vita tunaona leo, na hapa siku chache tulikuwa ikiendelea vuguvugu kubwa sana katika nchi za wenzetu huko. Kwa hivyo dhambi imeleta vita. Soma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari wake wa 36, kitabu cha Nyakati wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 36 na 39. Tunaona kwamba dhambi matokeo yake imeleta maafa, lakini pia imeleta vita. Mstari wa 36 Biblia inasema, walikukosa, maana hakuna mtu aliyekosa, hata uwakasirikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu. Basi wakikumbuka katika nchi walikohamishwa na kutubu na kukusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, wakurudiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao, adui walikowahamisha, wakiomba na kuielekea nchi uliowapa baba zao, na mji uliouchagua, na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwao wayaombayo, na kusihi ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako walioko juu yako, waliokosa juu yako. Kwa hivyo tunaona kwamba dhambi imepelekea kuleta vita na maafa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo wakati mwingine watu wana wa Israeli walipomkosea Mungu, alitoa ruhusa ya adui kuwapiga na kuwachukua mateka, na walienda wakatumika muda mrefu katika uteka huo, na walipigana vita muda mrefu. Haya ni matokeo ya dhambi ambayo tunayaona kwamba dhambi imeleta vita kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeleta vita kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini pia dhambi imeleta magonjwa. Tunaona kwenye eneo la maafa hapa, tunaona kwamba magonjwa, dhambi imeleta magonjwa kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeleta magonjwa. Sura ya 38 kitabu cha Zaburi. 38 katika kitabu cha Zaburi mstari wa 3, Biblia inasema hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna uzima kwenye mwili kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya hakuna, anasema hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna afya mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Kwa hiyo dhambi imetuletea magonjwa, kwamba uzima unakosekana katika mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya matokeo ya dhambi ambayo yamesababishwa na uasi wa mwanadamu. Kwa hivyo magonjwa yanaachiliwa sasa kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu ya uharibifu. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya dhambi ambayo mwanadamu aliyesababisha baada ya kutenda dhambi mbele za Mungu. Sasa magonjwa yanaweza kutoka, tunaweza kupona magonjwa pale tutakapoamua kurejea na kuacha njia zetu mbaya. Lakini wengi wa wanadamu siku za leo wamegeuka. Mtu akiugua kidogo kwa waganga wa kienyeji, akiugua kidogo sangoma yuko wapi? Lakini nataka nikwambie ya kwamba magonjwa hayo yameletwa na dhambi, ni kwa sababu tu ya uasi. Ukitengeneza njia zako na kuacha dhambi, wako watu ambao leo wanaweza kukwambia nina mwaka wangapi sijalazwa hospitalini, ikitokea kidogo ni kikohozi, ni kifua tu, lakini anaishi na yupo. Lakini wengi wamelala katika mahospitali. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika eneo hili, tunaona kwamba dhambi imesababisha matatizo ya kitaifa. Dhambi imesababisha matatizo ya kitaifa ambayo tunaweza kuliona jambo hili katika kitabu cha Yeremia sura ya 8 mstari wake wa 14 hadi wa 16. Kitabu cha Yeremia sura ya 8 mstari wa 14 hadi 16. Dhambi imesababisha matatizo kwenye katika au imesababisha matatizo ya kitaifa. Yeremia sura ya 8 mstari wake wa 14 mpaka ule wa 16. Biblia inasema mstari wa 14, Biblia inasema, mbona tunakaa kimya? Jikusanyeni tukaingie ndani ya miji yenye maboma, tukanyamaze humo, kwa maana Bwana Mungu wetu ametunyamazisha, naye ametupa maji yenye uchungu tunywe, kwa sababu tumemwasi Bwana. Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, lakini kufadhaika tu. Kutoka Dani kumesikiwa mkoromo wa farasi zake, nchi yote pia inatetemeka kwa sauti ya mlio wa farasi za vita. Maana wamekuja, wamekula nchi na vyote vilivyomo, huo mji na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo tunaona dhambi imesababisha matatizo ya taifa au ya kitaifa. Dhambi imesababisha matatizo ya kitaifa. Kwa hiyo nini kifanyike? Ni mwanadamu kuamua kurejea kwa Mungu. Dhambi imeleta maafa na imesababisha matatizo ya kitaifa. Kwa hiyo kama mwanadamu ataendelea kutenda dhambi na Mungu hasira yake ikawaka juu ya mwanadamu na pasiwepo yeyote ambaye yu tayari kugeuka, basi Mungu ataleta taabu katika taifa na taifa lote litaingia katika shida, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusimama mbele ya Mungu, na Mungu anachukizwa na uovu. Kwa hivyo ili taifa liwe na amani, ni lazima watu wote waamue kugeuka Na kumrudia Mungu. Ni lazima taifa lote limjue Mungu, maana Mungu yeye ndiye mwenye kuliongoza, yeye ndiye mwenye kuwasaidia watu wake, yeye ndiye mwenye kuwaponya na kuwaondoa kwenye mabalaa, yeye ndiye mwenye kuwatetea watu wake katika taabu. Kwa hiyo ili taifa liweze kuwa salama, lazima watu warejee kwa Mungu, lazima turejee kwa Mungu wetu na tuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Vinginevyo tutaingia katika taabu, kwa sababu Mungu wetu yeye analiangalia neno lake na anawaangalia watu wake, nini wanatenda, nini wanafanya. Lakini kama watakuwa kinyume na mapenzi yake, basi Bwana hataacha. Aliharibu taifa na akaleta shida na matatizo mengi katika taifa la Israeli, pale ambapo Israeli hawakukubali kuishika njia ya Mungu na wakamwasi Mungu. Kwa hivyo Mungu anaweza kuleta shida katika taifa pale ambapo watu wake watakuwa wameamua kutembea katika njia zisizomfaa Mungu na kuendelea kutenda maasi yasiyompendeza Mungu na yasiyofaa machoni pa Mungu. Lakini jambo lingine ambalo tunaona kwamba dhambi imeleta adhabu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeleta adhabu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Adhabu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni kwa wakati uliopo. Lakini pia tunaona kwamba kwa wakati uliopo yako mambo ambayo kama watu wa Mungu au kama watu hawajasimama vizuri kwa Mungu, hawajakaa katika njia ya Mungu, basi hayo yanaweza kutokea. Sasa kwa wakati uliopo pia yanaweza kutokea, lakini pia katika wakati ujao au atakapokuja yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo dhambi imeleta adhabu ya Mungu. Sasa tuangalie katika kitabu kile cha Isaya sura ya 13 mstari wa 11. Kitabu cha Isaya sura ya 13 na mstari wake wa 11. Neno la Mungu linasema, mstari ule wa 11, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi imeleta adhabu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi imeleta adhabu ya Mungu kwenye maisha ya taifa. Ikiwa watu hawatasimama vizuri, na Mungu anasema atawaadhibu. Kwa hiyo anaweza kuachilia adhabu katika maisha ya mwanadamu, anaweza kuachilia adhabu katika taifa pale ambapo watu hawatasimama sawasawa na Mungu wao. Kwa hiyo kwa wakati uliopo adhabu yaweza kuja kwa wakati uliopo, lakini pia kwa wakati utakaokuja ambao atakuja atakapokuja yeye mwenyewe. Sasa hili ni eneo la pili, kwamba adhabu kwa wakati atakapokuja yeye Bwana. Eneo la kwanza kwa wakati uliopo, unaweza kusoma kwa wakati wako kitabu pia cha Amos sura ya 3 mstari ule wa 2, lakini unaweza kusoma Yeremia sura ya 5 mstari wa 25, lakini pia unaweza kusoma Luka sura ya 20, sura ya 2 mstari wake wa 47, lakini pia unaweza kusoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 2 mstari wa 8 hadi wa 19, kwamba Mungu anaweza kuachilia adhabu yake kwa wakati uliopo, lakini pia anaweza adhabu yake kwa wakati atakapokuja yeye mwenyewe. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wake wa 9. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wake wa 9, lakini pia Ufunuo hiyo hiyo sura ile ya 20. Tunawasoma hapo na kuona kwamba Mungu atakapokuja yeye ataachilia adhabu yake kwa watu ambao hawako sawasawa katika njia zao. Sura ya 14 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu zake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati atakapokuwa amekuja yeye mwenyewe Mungu kuja kuachilia hukumu yake kwa watu wake wote, wale walio haki na wale wasio haki. Kwa hiyo wale wasio haki, jambo ambalo tunaona linakwenda kutokea ni kwamba watatupwa katika shimo lile la moto lile la Jehanamu, na kiberiti cha moto kitawaka, wakisimamiwa na malaika watakatifu pamoja na mwana kondoo mwenyewe ambaye ndiye Bwana. Lakini pia hawatapata raha milele. Nataka nikwambie mpendwa, hukumu hii ya Jehanamu moto wake hauzimiki, lakini pia hauteketezi, isipokuwa unaungua tu, lakini hauteketei. Maana yake hauui. Kwa hiyo ni moto utakaokuwa ukiachilia mateso kwa watu ambao wametenda katika njia zisizompendeza Mungu, kwa watu walioishi katika njia zisizomfaa Mungu. Kwa hiyo kukiepuka kikombe hiki, kuiepuka adhabu hii, ni kugeuka na kurudi kwa Mungu, ndipo tunapata neema na msamaha na kusamehewa. Kwa hivyo njia peke yake ni kugeuka na kurejea kwa Mungu. Lakini pia tukisoma katika kitabu hiki sura ya 20 mstari wake wa kwanza, anasema, kisha nikaona malaika akishuka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, kwamba akamshika, mstari wa pili, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia mihuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache tu. Baada ya hayo huyo mnyama atakapofunguliwa atarejea tena, na baada ya hapo basi itakuja ile hukumu ya jumla, ile hukumu ambayo dunia na vitu vyote vilivyomo vitakunjwa kunjwa kama karatasi na kutupwa katika ziwa la moto. Sasa tunasoma mstari wa 15 ambapo anasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sasa hapo ndipo mwanadamu, ndipo wale ambao haukumwamini Mungu, wewe ambaye haukumwamini Mungu, wewe ambaye umefanya shingo yako kuwa ngumu, wakati utakapofika wa kulia na kusaga meno, nafasi haitakuwepo. Tayari mlango utakuwa umekwisha kufungwa. Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Hakikisha umetengeneza na Mungu wako. Lakini kama jina lako halikuandikwa katika kile kitabu cha uzima, wakati utakapofika utatupwa katika lile ziwa la moto. Mpendwa, sikiliza nikwambie, mambo haya ambayo tunaendelea nayo katika ulimwengu, ambayo yanatufurahisha ulimwengu, ambazo ni anasa tu ndogo ndogo za ulimwengu huu, wakati utafika zitatupelekea kuingia jehanamu milele. Lakini kwa wakati mwingine pia wewe mwenyewe utasoma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 6, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Lakini utasoma Mathayo sura ya 18 mstari wake wa 9. Lakini utasoma Marko sura ya 3 mstari wa 29 na Luka sura ya 3 mstari wa 17. Nataka nikwambia kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kusamehe dhambi, si mwanadamu wala si kitu chochote kile, ni Mungu peke yake. Sanamu haiwezi kusamehe dhambi, mwanadamu hawezi kusamehe dhambi. Mwanadamu atakutia moyo tu, atakwambia umesamehewa, lakini hapana, anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Anayestahili ibada ni Mungu peke yake. Sanamu haziwezi kumsamehe mwanadamu, sanamu haziwezi kuwasaidia wanadamu, wala mizimu, wala ibada ya namna yoyote ile ambayo unaipeleka kwa miungu. Hakuna Miungu yoyote inayoweza kumsaidia mwanadamu isipokuwa Mungu peke yake ndiye mwenye kurehemu, ndiye mwenye kusamehe, na yeye ndiye anayeweza kusamehe peke yake. Mungu peke yake ndiye anayeweza kusamehe dhambi. Hakuna mwanadamu yoyote awezaye kusamehe dhambi. Hakuna Mungu yoyote awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni Mungu yeye Jehova ndiye awezaye kusamehe dhambi kwa watu wake. Mungu peke yake ndiye awezaye kusamehe dhambi. Na tunaona katika kitabu kile cha Danieli sura ya 9 mstari wake wa 9. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linatuambia, neno la Mungu linasema kwamba rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Kwa hiyo rehema inapatikana kwa Mungu. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa Mungu, maana yeye ndiye mwenye rehema na huruma. Utakapoamua kugeuka kwa Mungu, yeye yuko tayari kukusamehe. Yeye ndiye anayeweza kutoa msamaha. Kwa hivyo mpendwa, ufike wakati tutambue ya kwamba Mungu wetu anataka turejee. Mungu wetu anataka tusamehe. Mungu wetu anataka atusaidie. Turejee kwa Mungu wetu, turejee kwa Baba yetu, turejee kwa Mungu wetu, tukamwambie Baba, tumekosa, ndio omba utusamehe. Yeye Mungu ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rehema, atakusamehe ukiamua kugeuka na kuacha njia zako mbaya. Sikiliza nikwambie, yeye Mungu anakusubiri, yeye Bwana anakuita, rudi mwanangu, rudi mwanangu, rudi mwanangu, lakini umeshupaza shingo. Tena leo yuko mwito wa Mungu, uko mwito wa Baba, anakuita wewe mtoto wake, anakuita rudi, urudi kwenye njia yake, urudi kwenye mapenzi yake, urudi katika usahihi wake anaotaka utembee katika huo. Rejea kwa Mungu wako. Maisha ya dhambi mpendwa, ni mateso matupu, na hiyo ni taabu tupu. Kufurahisha ulimwengu na kujifurahisha na dunia hii ni kwa muda mfupi tu, lakini uko wakati ambao kama hautatengeneza njia zako na Mungu, kama hautarejea kwa Mungu wako, iko jehanamu ya milele, iko jehanamu ya milele, uko moto wa milele, kuko kusaga meno milele, yako mateso ya milele. Ndugu yangu, kama Yesu hajarudi leo, kama Yesu hajarudi kesho, basi kumbuka ya kwamba kiko kifo mbele yako ambacho hicho hujui saa ambayo utaondoka hapa duniani. Unatakiwa kutengeneza na Mungu wako, unapaswa utengeneze njia zako na Mungu wako, maana majira yamesonga mpendwa. Unapoona wagonjwa wako mahospitali kila leo wanatolewa maiti wengi mamochwali, mpendwa, si wewe hujui siku yako ni lini, haujui majira yako ni lini. Wako wafalme ambao walitamani yamkini waendelee kuwepo hata leo, lakini pamoja na kuwa na wafalme, pamoja na kuwa ni wafalme, walikuwa na majeshi, wanaweza wakaamuru majeshi wawalinde, lakini haijawezekana, bado wameondoka. Wewe ni nani mpendwa? Wewe ni nani mbele za Mungu? Angalia mpendwa, saa inakuja, siku inakuja ambayo hautapata nafasi, ambayo hautapata neema. Wakati ni sasa wa kutengeneza, saa ni sasa ya kutengeneza na Mungu wako, ili uwe na uhakika, ili uwe na uhakika wa usalama wa maisha yako. Saa ya kutengeneza ni sasa mpendwa, wakati wa kutengeneza ni sasa, wakati wa kurudi kwa baba yako ni sasa. Rudi kwa baba yako. Baba yako anakuita kwa sauti ya upole, kwa sauti yenye kubembeleza. Rudi mwanangu, rudi mwanangu. Umeshupaza shingo ukasema bado ninakula dunia, bado ninaendelea kula raha. Sikiliza mpendwa, hizo raha siku moja zitakuja kukuletea majuto ambayo majuto hayo yatakuwa ni ya milele. Nataka nikualike wakati huu na sahi, wewe ambaye unataka kurudi kwa baba yako, wewe ambaye unataka kurejea kwa baba yako, wewe ambaye unataka kusiacha njia mbaya, wewe ambaye unataka Mungu akurehemu, wewe ambaye unataka kutengeneza na Mungu wako, wewe ambaye unahitaji Mungu akusamehe, wewe ambaye unahitaji kurudi kwenye pendo la baba yako, wewe ambaye unataka Bwana akusamehe, ni wakati wako wa kurejea kwa baba, ni wakati wako wa kurudi kwa baba. Yeye Mungu yuko tayari kukusamehe. Yeye Mungu ni mwingi wa huruma mpendwa. Yeye Mungu ni mwingi wa rehema, Yuko tayari kukusamehe, na yeye ndiye awezaye kukusamehe. Hakuna mwanadamu anayeweza kukusamehe wewe, hakuna miungu inayoweza kukusamehe wewe, hakuna sanamu inayoweza kukusaidia, hakuna mwanadamu yoyote yule ambaye unaweza ukamwamini akakusaidia, wala hakuna mtakatifu yoyote anaweza kukusaidia isipokuwa Mungu peke yake ndiye awezaye kukusamehe, ndiye awezaye kukusamehe. Hakuna mwingine na wala hakuna awezaye kukuombea msamaha isipokuwa ni wewe, ukiwa una uhai, ukiwa na pumzi yako, ukiwa na akili zako, ni wewe waweza kusema na Mungu wako ukaomba, Baba unisamehe, unirehemu. Wakati huu nikualike wewe ambaye unasema ninamtaka Mungu, wewe ambaye unasema ninamtaka Baba, unajua namna maisha ambayo umeyapitia wewe. Yamkini umeenda kwa waganga wa namna mbalimbali, yamkini umejaribu kushiriki mambo mengi ya kishirikina. Wakati mwingine waganga wakakuelekeza kwenda njia panda, kuvua nguo na kuoga uchi. Wakati mwingine umetembea hata na hao waganga, wakati mwingine umezini hata na watoto wako, ili tu kupata mali, ili tu kupata usalama, ili tu kwamba upate msaada. Lakini hayo yote bado ni ubatili mtupu na yamekuwa ni mateso kwenye maisha yako. Leo yuko Mungu awezaye kukusamehe, awezaye kukusamehe, awezaye kukuweka huru, awezaye kukufungua katika vifungo, awezaye kukufungua katika mateso. Geuka mrudie huyu Mungu wako, geuka umrudie huyu baba yako, geuka umrudie Mungu wako. Wewe ambaye unasema ninamtaka Bwana sahi, wewe ambaye unasema ninamtaka Mungu sahi, wewe ambaye unasema ninamtaka Bwana, hapo ulipo nataka twende tukaombe maombi haya pamoja na wewe. Nataka twende tukaombe maombi haya pamoja na wewe. Twende mbele za Mungu wakati huu. Wewe ambaye unasema mimi ninamtaka Bwana, hebu weka mkono wako mmoja kifuani na mmoja tu inua juu, ishara ya kwamba ninamtaka Bwana, ishara ya kwamba ninautaka msaada wa Bwana. Leo Bwana akushukie, akusamehe na aliandike jina lako tena kwenye kitabu kile cha uzima. Wewe ambaye uko tayari sasa, weka mkono wako mmoja kifuani na mmoja elekeza juu, ishara ya kumhitaji huyu Mungu, naye Mungu yuko tayari, atakusamehe na atakuleta tena kwenye pendo lake. Wewe ambaye sasa umeinua mkono wako kutaka msaada kwa Bwana, wewe ambaye sasa umeweka mkono wako moyoni kwamba ishara ya kumwamini huyu Mungu, hebu fuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto wako, nimetambua ya kwamba nimekutenda dhambi wewe peke yako, na dhambi yangu iko mbele yangu. Bwana, saa hii ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kutokujua. Ninaomba unirehemu, unisamehe, unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Tangu sasa ninaamini nimeokoka. Ninaamini nimeokoka. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Endelea tu kusema asante pale ulipo. Endelea sasa kusema asante na kumshukuru Mungu kwa sababu yeye amekuokoa. Nami nikuombee neema ya Mungu ili Mungu akulinde na kukutunza kwenye maisha haya mapya ya wokovu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wameinyosha mikono yao na kuweka mikono yao kifuani, ishara ya kukuamini wewe, na hiyo iliyoko juu ishara ya kuhitaji msaada wako. Bwana, ninaamini ya kwamba umeiona mikono hiyo na imani hizo Bwana umeziangalia, na ukiri huo Bwana umeusikia. Baba, ninawaombea sasa neema yako ya kuthibitika katika wokovu huo Bwana, wajalie kuishi katika mapenzi yako, wajalie kuishi sawasawa na neno lako. Nami ninamkemea yule mwovu aharibuye aingiaye kwenye maisha ya watoto wako na kuleta shida na adha kwa Jina la Yesu Kristo hana nafasi tangu sasa. Ninavunja kila ila za mapepo, majini ya kila namna kwenye maisha yao yakatoke na kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yote, majini yote, vinyamkela, vipwengo, kwa jina la Yesu havina nafasi tena kwenye maisha ya watoto. Hayaachia watoto wa Mungu, hayaachia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea, ninaharibu, ninang'oa na kuangamiza kila pando la shetani katika jina la Yesu Kristo. Tamaa na kiu ya dhambi toka, achia katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo ninamthibitisha leo katika neema ya wokovu, katika wokovu mkuu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye mwema, Baba, uwalinde watoto wako, Baba, uwatunze watoto wako, wathibitishe katika neema yako ya wokovu, wathibitishe katika mapenzi yako ya Bwana, walinde na kuwatunza kila kunapoitwa leo. Utukufu una wewe hata milele. Amen. Amen. Basi wewe ambaye umemkiri Yesu siku ya leo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amini ya kwamba umekwisha kuokoka. Sasa ya kupasa uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Na pale ulipo nikushauri, katafuta kanisa la Pentekoste lililo karibu nawe, na watakusaidia kukufundisha katika kukulia wokovu huu, watakusaidia kukufundisha. Kwa hivyo tafuta kanisa la Pentekoste lililopo karibu nawe. Nikukaribishe tena wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, lakini pia kipindi kijacho tutakuwa tunakwenda sasa kuangalia habari za mwanadamu, maana hivi leo tumefika mwisho kwenye eneo letu la dhambi. Kwa hivyo Jumapili, wiki lijalo tutakuwa tunaendelea na kipande cha mwanadamu sasa. Kwa hivyo nikukaribishe tena uendelee kusubscribe, kushare na wengine, lakini pia tuendelee kujumuika pamoja kupitia ibada hii katika YouTube channel yetu hii. Karibu sana mtu wa Mungu, uendelee kupata habari za ufalme wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tena na wakati mwingine tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Karibu sana sana sana. Ninayezungumza na wewe, majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Eliud Thomas Lengaisi Masi, na ninapatikana Chang'ombe, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu ukipenda kuabudu pamoja na sisi, ninakukaribisha sana. Mungu akubariki. Amen.
Mwokozi ameutimiza wokovu kwa gharama kubwa, na juu ya mwamba wa neno la Mungu najenga imani.